Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa likimkabili mchezaji anayofahamika kwa jina la Awesu Ali, ambapo mchezaji huyo tunafahamu amejiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya soka ya KMC. Fahamu kupitia KMC mara baada ya mchezaji huyu kuweza kuonekana katika viunga vya Msimbazi, basi kwa upande mwingine KMC wakaweza kwenda kuishtaki klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kumsajili Awesu Ali, mchezaji ambaye bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya soka ya KMC. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wakaweza kuiangalia kesi hiyo na hatimaye wakaweza kutoa majibu na kwamba klabu ya soka ya KMC wameweza kuishinda klabu ya soka ya Simba kesi. Kwa sasa mchezaji Awesu Ali ameweza kurejeshwa katika klabu ya soka ya KMC. Lakini habari za ndani kabisa ni kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya klabu ya soka ya KMC kuweza kushinda kesi, basi kwa upande mwingine kwa sasa wameanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya KMC kwa ajili ya kumsajili mchezaji Awesu Ali. Fahamu katika mkataba wa Awesu Ali ambao alikuwa nao katika klabu ya soka ya KMC kuna kipengele ambacho kinasema kwamba kama mchezaji huyo atataka kuondoka katika klabu ya soka ya KMC atatakiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 50 za Kitanzania, lakini klabu ambayo inamhitaji lazima wakae mezani waweze kuzungumza nayo. Kwa hiyo kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya soka ya KMC, wao wanataka walipwe kiasi cha shilingi milioni 200 na klabu ya soka ya Simba kama wanahitaji huduma ya mchezaji Awesu Ali Awesu. Na sasa Simba viongozi wao kupitia viongozi wake wameanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka KMC. Habari za ndani kabisa ni kwamba mara baada ya TFF kumwamuru mchezaji Awesu Ali arejee katika klabu ya soka ya KMC, basi kwa upande mwingine mchezaji yuko sasa hajaweza kurejea katika klabu ya soka ya KMC na bado anaendelea kufanya mazoezi na klabu ya soka ya Simba. Na kwa mujibu wa mchezaji mwenyewe Awesu Ali aliweza kutoka hadharani na kusema kwamba ikitokea kama klabu ya soka ya KMC watataka kumrudisha, basi kwa upande mwingine yuko tayari kustaafu kucheza mpira na si kurudi tena kwenda kuitumikia klabu ya soka ya KMC, kwa sababu ndoto zake ilikuwa ni kuchezea moja ya klabu kubwa ya Kariakoo. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndoto yake imeweza kutimia kwa kuweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, miongoni mwa klabu bora nchini Tanzania. Sasa kwa mujibu hiki ambacho kinaendelea kupitia Wilson Oruma, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kutoa uchambuzi kidogo kuhusiana na sakata hili ambalo kwa upande mwingine limekuna vichwa vya watu wengi, kwa sababu mchezaji aliweka kiasi cha shilingi milioni 50 kama mkataba ambao ulikuwa ukimtaka, lakini waje KMC wamrejeshe mchezaji huyo. Sasa Wilson Oruma anasemaje? Wilson anasema hivi: wakati Neymar Jr anavunja mkataba Football Club Barcelona ili kujiunga na PSG, alikuwa na mkataba wa miaka 4, lakini aliweka euro milioni 22 kama kipengele cha kuvunja mkataba wake, akasepa vizuri tu. Leo kamati inatoka inasema Awesu Awesu hawezi kuvunja mkataba wake kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na KMC. Najiuliza vipi ingekuwa kama KMC ndo wanataka kuvunja mkataba, wasingefanya hivyo eti kwa sababu bado wana mkataba wa mwaka mmoja na Awesu. Unajua kamati bora wangekaa kimya, wangebaki tu na lile andiko lao. Wanavyoendelea kuongea ni kujipaka mavi. Madai ya wadau kamati hii kuwa na wanasheria mwanzo mwisho unaelewa sana, kwa sababu inakuwaje kamati ya sheria na hadhi za wachezaji halafu haifuati kanuni za FIFA za hadhi za wachezaji RSTP? Kwenye sheria ya hadhi za wachezaji ya FIFA RSTP hakuna kanuni inayosema mchezaji akishavunja mkataba na timu yake arudishwe na tena kwenye hiyo timu. Dunia ya mpira ambavyo wanavyoishi wenzetu wameshasahau kabisa haya mambo. Kitendo cha Awesu Awesu kurudisha milioni 50 na kujiunga na Simba Sports Club ni wazi alishavunja mkataba wake na KMC. Ni wazi Awesu Awesu hataki tena kuwa mchezaji wa KMC. Hii ya kumrudisha tena KMC ni kunajisi mpira wetu. Baada ya Awesu Awesu kuvunja mkataba, kamati ilitakiwa kujiridhisha alivunja mkataba kihalali, yani with sporting just cause, na au hakuvunja kihalali. Kama hakuvunja kihalali, maana yake mchezaji alitakiwa apewe adhabu kwa mujibu wa sheria na hadhi za wachezaji za FIFA RSTP, sio kumrudisha tena KMC. Kituko hiki Kilitokea kwenye sakata la Faisal Salum Abdalla, mchezaji alishavunja mkataba, lakini baadaye wanasema ni mchezaji halali wa Yanga Afrika. Hapa kama hili set president mbaya sana, kwa hiyo ni kama wanaogopa tena kula matapishi yao. Hivi kwa mfano, ni lini unaona timu inavunja mkataba na mchezaji isivyo halali na baadaye mchezaji akishinda kesi timu inalazimika kubaki na mchezaji? Ameuliza. Lazarus Kambole alishinda kesi yake na Young Africans. Young Africa walipigwa faini, hawakulazimishwa kubaki na Lazarus Kambole. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, huyo ni mchambuzi wa soka Wilson Oruma, mtazamo wake kwa hiki ambacho kinaendelea, sakata la mchezaji Awesu Ally sambamba na klabu ya soka ya Simba na KMC.